Sani anamtazama kwa jicho la tai.
Ngoja tuone.
Ana wa kwanza. Watu wanashangilia pale. Ndugu yangu vipi?
Imepigwa kwa ufundi.
Kipa ameenda upande huu, mpira umeenda upande ule.
Kwanza upigaji wake umeuona?
Bana huyo fundi huyo, nafahamu fundi kweli kweli.
Yaani kama anakimbia.
Haya sasa tunaenda tena. Hao walikuwa upande wa
Timu ya wasanii wana moja.
hawana moja sasa. Ngoja tuone kitakachotokea.
Namwona Dakota de la Vida.
Sikia alikuwa na kipa kule.
Lakini pia
Anataka mwambie nini kipa?
namwona Musa Mwanya. Lakini pia namwona Msaka.
Napiga pale. Anakosa. Halo.
Nakwaje pale?
Kwa mbali nimemwona mgeni rasmi anatikisa kichwa.
Namna gani hapa?
Namna gani?
Angalia imegongaje
Mwamba hii. Sio mchezo. Hali anaenda benchi la ufundi. Namna gani hapa Ally Kamwe?
Eh.
Namna gani?
Penalti ya pili upande wa wasanii inapigwa na Dakota de la Vida.
Ehe, tuone tayari wana goli moja. Dakota anapiga, anatoa pale, sauti ya kipa anatoa pale, anacheza hatari, hatari ile.
Hatari sana.
Kumbe fundi ndugu yangu, sio mchezo. Sasa kuiva lile koti leo kazi linayo.
Koti limekuwa zito.
Sio mchezo. Haya sasa upande tuone nini kinatokea. Anapiga hesabu moja, mbili. Moja ya penalty bora kabisa ambayo tunaishuhudia hapa. Upande wa viongozi wa Yanga wanampongeza. Kumbuka hawa ni wasanii ambao pia na wao ni mashabiki, ni wanachama kindakindaki wa Yanga. Kwa ni familia mbili zimekutana hapa.
Lakini pia naendelea kukukumbusha
Shika anawapa hela.
Hiyo tuone hiyo.
Anawapa hela.
tiketi za mechi ya Yanga na siku ya Jumamosi zinapatikana.
Anatoa nje Asiri. Anakosa. Hadi kama anashangilia. Anashangilia, anashangilia. Mwenyekiti wa wasemaji atulii. Sasa hii mechi ina mambo.
Aenda kumpa hela kipa.
Anarudi kwenye goli tena.
Aenda kumpa hela kipa.
Kuna nini?
Kampa hela.
Kuna mambo mengi sana hapa. Haya twende.
Kampa hela.
Sijajua vipi tena? Kuna nini pale? Hii mechi.
Ali anawaona.
Jamani naomba
Kaenda kumpa hela kipa.
namna gani hapa?
Namna gani pale?
Namna gani hapa?
Kavuta ameweka kwenye jezi nyuma hapa.
Sio mchezo. Haya unaenda kupiga tena.
Wanapiga viongozi sasa.
Ehe.
Penalti inapigwa na timu ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africa.
Wakati huo naomba zile timu mbili, timu ya mashabiki wale wa Yanga pamoja na Mpakani FC, popote mlipo mwanze kujipanga. Tukimaliza tu hapa moja kwa moja, hatuna wakati wa kupoteza, muda sio rafiki tena.
Muda usio sio rafiki tena.
Hatuna muda. Mpaka sasa hivi hapa anaongoza. Ngoja tuone la muda. Anafunga pale.
Hela ile.
Viongozi wa Yanga
Wanaongoza.
wanaongoza hapa.
Wewe mwenyetia. Kafanya hivi.
Ngoja tuone. Mwenye jezi namba 6 mgongoni ni Msagasumu.
Mpaka oh. Msagasumu
Kabali yao.
Mfalme wa Singeli huyu, au sio?
Mfalme wa Singeli anaenda kupiga penalti kwa upande wa
Ehe. Ngoja tumuone anafanya nini mfalme wa Singeli.
timu ya wasanii.
Sauti ya kipa anampa mpira pale, anamwambia brother, nakutazama, niko na wewe. Ngoja tuone atacheza au Msagasumu atafunga.
Golini kumekuwa kuna utulivu.
Anakwenda pale, anacheza, sauti ya kipa, Alwatan, Alwatan, Sauti ya kipa hii. Nimekubali. Mpaka sasa amecheza mbili.
Msagasumu haamini kilichotokea. Anashangaa imekuwaje?
Ally Kamwe atulii. Ona anakuwa kuna vitu si anatoa nini ndugu yangu.
Anashangaa imekuwaje?
Sasa kwani mechi imeisha? Washashinda. Hongereni sana bana. Bado kwamba mchanganya. Bado ndugu yangu. Biashara imeisha hii.
Kwa ufupi, sisi hatukubali timu ya viongozi inatoa rushwa.
Namna gani hapa? Hapana bana. Kweli. Hongereni, ngoja tumalize hiyo.
Inarudiwa.
Hii penalty inarudiwa?
Penalty inarudiwa.
Haya.
Jezi namba 6 mgongoni.
Msaga Sumu.
Msaga Sumu
anakwenda pale, anapiga.
Msaga Sumu
amepata.
Nakumbuka na kibao chake kimoja bado kinaumiza vichwa vya watu mpaka leo. Anakwambia aya maisha nakupenda sana mimi.
Msaga Sumu huyo.
Msaga Sumu huyo. Sema story ya kweli. Zenu nimeiona.
Zamu ya viongozi wa Yanga wanapiga penalty ile.
Nilitembea tembea nikakuta msichana.
Anakosa.
Dada amependeza baba.
Huu mchuano ni mkali kweli kweli.
Ukasema malaika. Nami bila ya kusita yule dada nikamuita. Haya maisha nakupenda sana mimi.
Unajua mpira mchezo wa leo. Unajua mnaweza mkapishana hivi na mnapigana hata kama mnajuana.
Serious bana.
Unajua mpira bana mchezo wa hisia sana. Mnajuana na pale pale mnachenjiana.
Utulivu tafadhali. Utulivu tafadhali. Tujaribu kuokoa muda. Muda wetu sio rafiki. Naendelea kukukumbusha tiketi zinapatikana hapa. Tiketi zinapatikana. Kuepuka usumbufu ambao unaweza kukutana nao siku ya Jumamosi pale Lupaso. Jipatie tiketi yako mapema kabisa, inapatikana hapa. Lakini pia wale wanaohitaji usajili wanapatikana chini ya White. Mashabiki tafadhali, tunaomba tukae nje wa uwanja. Mashabiki turudi nje ya uwanja tafadhali. Mashabiki nje ya uwanja tafadhali.
Sauti ya ninaongea kawaida nikaivuta kwanza nikaileta kwetu.
Referee please, tumia mamlaka yako mambo yaweze kwenda sawa. Muda sio rafiki. Penalti imepigwa kiufundi kabisa.
Penati inaenda ya 28 hiyo. Tulioingia ndani ya uwanja tafadhali. Tulioingia ndani ya uwanja tafadhali.
Mwambie mkuu tuonane.
Hatari pale. Ukifanya masiala ule mpira unaenda kuokotwa mtu mzinga. Usipoangalia vizuri ule mpira utaenda kuupata mtu mzinga.
Nini kinaendelea? Wakifunga hiyo mpira umeisha, sio? Sawa sawa. Naomba wale watu wa usalama mtusaidie kidogo tafadhali, watu waweze kutoka nje ya uwanja, tunaenda kuingia kwenye zoezi lingine muhimu. Naomba tafadhali tusaidie, tuwe nje ya uwanja. Saidieni ndugu zangu. Upande wa goli kwa wakifunga hawa biashara imeisha. Anakwenda pale, mpira umemalizika na ushindi unakwenda kwa timu ya wasanii.
Fred Waini. Fred Waini.
Hongereni sana. Nini tena? Refa una namna gani hapa?
Hivi ndo ligi kuu.
Goli limeingia lile.
Refa akashachukua hela ya hali pale.
Watu wa usalama tafadhali, tunaomba mtusaidie kuwaweka watu sehemu husika.
Tusiwe ndani ya uwanja tafadhali ndugu zangu, sisi ni Watanzania na tunaelewa tukiambiwa tunapaswa kusikiliza. Inarudiwa. Haya,
Hali na refa.
Tunaomba wasiohusika wasogee uwanjani tafadhali.
wasiohusika tafadhali naomba mtoke uwanjani, tusogee pembeni kidogo, nje ya uwanja.
Tunaomba watu wote tusimame nje, nje ya chaki
Tunaomba ndugu zangu, tunaomba tuwe nje ya chaki,
tafadhali.
Uongo.
tuwe nje ya chaki.
Acha uongo mswaga.
Mpira umekwisha, mpira umetamatika na mshindi. Sasa hapa itabidi niulize mshindi.
Timu ya wasanii
Timu ya wasanii imeibuka na ushindi? Hapana. Baada hii itabidi tufuatilie. Hapa tutakesha.
fuatiliaje?
Hawa tutafuatilia hao.
Fuatiliaje Jibebe?
Naomba zile timu mbili.